SIKILIZA ukweli, ndugu mpendwa. Sabato ya kweli katika sabato tatu zinazoazimishwa katika ulimwengu, sabato ya kweli ni ipi? Wengine wanapumzika Jumapili, wengine wanapumzika Ijumaa, wengine wanapumzika Jumamosi. Tutatia katika Swahili inayosikika. Wengine wanapumzika hiyo dimanche, ni siku ya kwanza ya juma. Katika Mathayo 28 fungu lake la kwanza, siku ya kwanza ya juma, wakati sabato ilipopita mapema Yesu Kristo akafufuka. Biblia inasema wazi kama Jumamosi ilionekana ni siku ya saba. Kwa sababu inasema siku ya kwanza ya juma ni hiyo, inaonekana kama ni siku ya kwanza katika Biblia. Sasa Jumamosi ambayo leo tunaita Sabato, Biblia inasema katika Mwanzo sura yake ya pili fungu lake la kwanza hadi tatu, Bwana Mwenyezi Mungu akamaliza kazi zote alizozifanya katika siku sita, akapumzika siku ya saba, hivyo akaibariki na akaitakasa. Tunaona tena Ijumaa ikionekana katika kanisa la wale wanaita Waislamu, nao wanakuwa nayo banapumzika hiyo siku ya Ijumaa. Sasa Sabato ambayo ni siku ya saba, dimanche ambayo tunasema kwamba ni siku ya kwanza ya juma, na hii samedi ambayo tunasema ni siku ya saba. Katika siku hizi tatu, ya kweli ni ya wapi? Tuseme kwa kweli, sikiliza ukweli. Katika sabato tatu hizi, ya kweli ni ya wapi? Je, zote ni sabato? Je, zote zimepumzikwa na Mungu? Je, zote zimebarikiwa na Mungu? Je, zote zimepewa heshima na Mungu? Je, zote zimetakaswa na Mungu? Tuone Mungu aliweka siku ya saba ambayo tunaita samedi ni katika Mwanzo 2:1 hadi 3 na Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Mungu anasema kumbuka siku ya sabato uitakase, tumika siku sita. Ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Je, ya saba ni sabato ya Wayahudi? Je, ya saba ni sabato ya Waadventista? Je, sabato ni sabato ya wanani? Kama vile wengine wanasema sabato ilianza Mwanzo sura ya pili wakati Adamu na Hawa waliumbwa. Tunaona tena hii dimanche ambaye tunaita Jumapili iliwekwa tarehe 3 mwezi wa saba mnamo mwaka wa 321. Umeweka na Mese Silvestre wa kwanza Papa wa Roma pamoja na Constante Maximum huko katika mamlaka ya Rumi. Hao wameweka hii Jumapili tarehe 3 mwezi wa saba mwaka 321. Kitabu wanaita Le Pape ndicho kinaweza kutoa ushuhuda huu, paji ya 14 na paji ya 12 na paji ya 14 inaeleza hivi. Tunaona hii Ijumaa imewekwa mwaka 622 na bwana wanaita Mahome ambao tunaita Muhammad. Hivyo wakati hizi sabato tatu zimewekwa na wanaume watatu. Hawa wanaume watatu, mmoja ni Mungu aliweka siku ya saba, mwingine ni Silvestre pamoja na Constante ameweka Jumapili, mwingine ni Mahome ameweka Ijumaa ambayo tunaita Vendredi mu lugha ya Kimbombo. Sasa hizi sabato tatu namna gani zinakubaliwa? Mungu anasema tutumike siku sita. Sikiliza ukweli, tufanye kazi zetu zote, lakini ya saba ndiyo sabato ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa watatu kila mmoja ameweka yake. Tudatii nani katika hawa watu watatu? Sikiliza ukweli. Sasa huyu Mungu pia huyu Papa pia huyu Mahome, Marko sura 7 fungu la 6 hadi 8 inasema wameniabudu bure kwa sababu roho zao ni mbali na mimi. Wameacha amri za Mungu, wanashika amri za wanadamu. Je, amri za wanadamu na amri za Mungu utatii nani? Katika kitabu cha Isaya 58 fungu la 13 hadi 14 inasema siku ya Sabato uishike.
Usiseme maneno yako wewe mwenyewe, usifanye mapendezi yako yanayokupendeza mwenyewe, na wewe utaweza kumkaribia Mungu kwa heshima, ujiheshimu Sabato kama siku takatifu ya Bwana. Sasa baadaye naye atakupandisha katika milima, na hiyo milima atakupa urithi wa baba yako Yakobo, kinywa cha Bwana kimesema. Sasa ndugu yangu mpendwa, hizi sabato tatu utatia wapi? Sabato ya siku ya saba ni amri ya nne katika amri 10, ni katika Kutoka 20 fungu lake la 3 hadi 17. Amri ya nne ni katika fungu la 8 hadi 11. Sasa amri ya Mungu, unashika sabato kama siku ama unaishika kama amri? Tayari sikiliza ukweli, sabato ni amri ya nne, lakini Jumapili haimo katika amri, haikutakaswa na Mungu wa mbinguni, ilitakaswa na Papa wa Roma, jina yake Silvestre wa kwanza, pamoja na mfalme wa Roma Constante. Sasa hii Ijumaa ilitakaswa na Muhammad Mahome, yeye peke, haikutakaswa na Moshe. Hawa wawili nao waliumba siku sita, wakapumzika siku ya saba. Ni Mungu mwenyewe alipumzika siku ya saba, maana alitumika siku sita. Ndiye Mungu mmoja wa kweli, hatuna Mungu mwingine. Sikiliza ukweli. Ikiwa unaweza vuka hapa, Marko sura yake ya 7 fungu lake la 8 itakustaki. Inasema mmeacha amri za Mungu, sasa mkatii amri za wanadamu, mnaniabudu bure, roho zenu zikiwa mbali na mimi. Sikiliza ukweli, Mungu akupatia kutii sabato ya kweli.